Is BM Online TV, John First Born wa Taifa. Bado niko Amazon ambapo unafanyika uzinduzi wa EP ambao ni Golden Night Party. Nipo na msanii ambaye anazindua EP yake. Naona amezungukwa na wapambe warembo. Of course ni issue kubwa, ni issue nzuri. Kwa hiyo kuna kila sababu yeye kuvimba mivimbo kama yote. Inakuwaje?
Good, good.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mbona kama una hofu?
Ah, off sina kwa sababu ya Ruda.
Ruda. Hilo jina lilitoka wapi kwanza la Ruda?
Ah, Ruda ni jina fulani hivi lina unique sana kwa sababu nimechukua jina la Ludabia, Luda. Ya Ludabia ikaja kuwa Luda.
Sawa.
Yeah.
Turudi hapa ndani.
Ndio.
Before hatuja launch hii pia leo, tuna ngoma ngapi ambazo ziko official kabisa?
Ngoma ambazo ziko official ziko tu ambazo nifanya featuring, lakini mimi kama mimi sikutaka kutoka, sikuwa na haraka sana, ndio maana nikasubiri nifanye kitu kikubwa kama hiki ili niingie mazima mjini. Ndio.
Sawa, ukumbi umejaa, watu wapo wengi, watu wamekuja kusupport. Hii ina maana gani kwenye mziki wako?
Aina niisha upendo mkubwa sana uliopo kwa watu wangu wa karibu, ambao kuna baadhi ya watu sikutegemea kabisa kama wanaweza kufika, lakini nashukuru Mungu wamefika na wamenipa power sana. Naamini kabisa kitu ambacho ndio kuwaonyesha leo ambacho hawajawahi kukiona wala kutamani kukiona kwangu.
Okay. Sawa, nyuma ya Ruda, nyuma ya EP, nyuma ya kila kitu ambacho kinafanyika this night, kuna nani?
Nyuma ya hii kila kitu hakuna mtu yoyote, ila kuna watu. Yaani mimi mpaka nafanya hichi kitu chote ni wazo, lakini kila kitu tunachokiona yani ni wanangu washikaji. Unaona bendi, unaona watu wamekuja kuperform, unaona kila kitu. Kuna mwanangu hapa The Melody Nation ameshiriki pakubwa sana kwenye muonekano wangu. Kuna mwanangu mwingine anaitwa Designer Mnyama pia ameshiriki pia kuonekana, lakini kijana wangu hapa ameshiriki pakubwa sana, The Melody Nation, Chedo Melody. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo Ruda hana management, anapambana tu yeye kama yeye. Na je, anahitaji management au labda anataka aende mwenyewe?
Yeah, Luda ana management kwa sasa hivi, ila anapambana na ana watu ambao wanamsupport. Management inahitajika, lakini endapo itakuja na mikakati mizuri, kwa sababu nilivyo peke yangu nimefanya kitu kama hiki. Kwa hiyo ina maana management itakayokuja nitakuwa ijipange ili nifanyie vitu vikubwa zaidi ya hiki ambacho nimekifanya mimi.
Imekuchukua miaka mingapi kufikiria kulaunch EP usiku wa leo?
Hii imenichukulia muda mrefu kidogo katika kuandaa ngoma nzuri, kuandaa ngoma kali ambazo naamini nikifanya watu watakuwa serious na watapenda, kwa sababu EP sio EP, ila EP inahitaji kitu kikubwa cha kufanya iwe EP. Kwa hiyo ndio maana nikahitaji kitu kikubwa, nikahitaji ngoma kali ili kuwaletea watu, na nimeamua kuingia mazima katika hii issue. Nimeamua kufanya kitu kikubwa pia. Yeah.
Sawa. Kuna bebe ziko hapa. Kuna shemeji yangu hapa kati yao?
Na hilo siwezi kuliongea.
Hakuna shemeji?
Siwezi kuliongea.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ndio shemeji yetu
Kwa nini?
kwa Bwana Ruda.
Kwa nini?
Mimi naona mambo ni mambo sio mabaya, ndio shemeji labda.
Kwa nini?
Sasa unatakiwa ujibu ndio au hapana.
Muulize yeye. Muulize yeye mwenyewe.
Nimuulize.
Ha?
Yeye kasema hawezi weka public, labda wewe ndio unatakiwa uzungumze, mama mwenye nyumba, mama mwenye mji wake, mama mwenye EP yake.
Hapana. Hapana.
Sio shemeji. Okay, kwa hiyo Ruda, hatuna mawasiliano, hatuna mahusiano sisi mpaka sasa hivi.
Mahusiano yapo.
Yep.
Yapo.
Shemeji yuko ndani huko.
Hapana.
Hakuja kabisa leo.
Ndio.
Aise?
Ndio.
Safi sana. Labda uambie Tanzania EP na nyimbo ngapi?
Hii EP ina nyimbo 6 kwa ujumla, lakini ambazo tunaziperform hapa ni nyimbo 3, lakini tunafanya hivyo na tunaachia nyimbo 3 na video moja tutailaunch hapa kwa mara ya kwanza, lakini nyimbo nyingine ambazo zinajazia EP tutaziweka moja kwa moja YouTube ili watu pia wapate hamasa na nguvu ya kwenda ku view katika YouTube channel yangu.
Kwa hiyo EP na ngoma 6, lakini ngoma ambazo tunatambulisha leo ni ngoma 3. Katika hizo ngoma 3 video ni ngapi? Ngoma 4, ngoma 4, video iko moja.
Video ni moja, audio 3.
Hii EP yako umeirekodi kwa producer gani na studio iko wapi?
AB Records wameshiriki pakubwa sana, wamenisupport pakubwa sana, na nashukuru Mungu wameonyesha moyo sana, wameonyesha moyo sana kunisupport pakubwa sana sana sana. Ndio, yani sina management lakini na watu wanaonisupport ndio kama hao wakina AB Records na yani hivyo, yani watu kama hao ndio wamepambana sana mpaka mimi kufika hapa. Ndio bwana, ni AB mpaka sasa hivi niko AB na nashukuru Mungu niko pazuri yani.
Na
Kuanzia mwanzo ngoma ya kwanza kuifanya nikapendwa, nikafanya ya pili ikapendwa, ya tatu ikapendwa. Nikasema kwa nini nisiishi mazima? Lakini endapo itatokea management kunichukua kunipeleka studio tofauti, ni makubaliano tu nitaingia na studio yangu, wameshaniruhusu na naweza kufanya video popote, audio popote, lakini kwa makubaliano.
Kweli haukuhitaji sponsor au kuna mtu ulimfesa akakataa?
No sponsors tulitafuta, lakini kuna vitu fulani vilifeli. Kwa hiyo Sikuona sababu ya kuwaweka watu ambao hawakuchangia chochote, hawakuwa nini. Nikajiweka mimi mwenyewe ambaye nimepambana mpaka leo hii nimekamilisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa nguvu na moyo wa kufanya haya yote. Ulianza kama mchicha, mimi ndo mchicha wenyewe. Naomba waweke macho kwangu, waweke mioyo kwangu, waweke imani kwangu na kuja kwa nguvu kubwa sana. Huu ni kidogo sana, lakini naamini vitu vikubwa vipo. Kwa hiyo wawe na mimi, waniangalie.
Asante sana Luda. Nikutakie performance njema.
Shukrani sana.